Ni Planet Bongo.
Haya bwana, blaza hili hapa hiti bro. Jana tulikuwa tunazungumza kuhusiana na post ambayo ilikuwa Instagram.
Oh yeah.
Mwanzo hapa mlizungumza kijana mmoja hivi ambaye sisi wenyewe tulishtuka, tukaulizana una taarifa ya huyu?
Oh yeah.
Hapana.
Hapana, yeah.
Producer, una taarifa ya huyu? Hapana.
Haona.
Sasa huyu ni nani? Mbona ametutag? Alafu ubaya ama uzuri ametumia artwork ambayo sisi yani ndo sign, ndo artwork yetu.
Ndo track yetu. Yeah, of course, yeah.
Sasa kwa hiyo tukajiuliza mbona hii kama ya ndani?
Ni nini kimetokea?
Alafu watu wa ndani wenyewe hawaijui. Eh bane, kwanza niambie unaitwa nani, jina lako, alafu pia utaniambia nini kilikusukuma kuweza kuiposti ile issue, ile cover yako na kututag pia.
Au michongo ya mfumo.
Tuanzie hapo.
Jina langu halisi naitwa Geoffrey.
Wewe umefanya mambo ya kishujaa afu unaongea kitozi. Yaani umetisha afu unafika hapo ndani.
Jina langu halisi naitwa Geoffrey Godfrey, lakini jina la music natumia Minor Tone.
Oh yeah.
Yeah, that's my name. Nilichukua ile cover nikai artwork, nikai post, nikawa tag wote kwa sababu nilikuwa nahisi mtaniona na mtaona kitu ambacho nimekifanya, because I've been doing this thing for such a long time, unajua, and mpaka mmeiona, it means that mimi kuna feeling ambayo mmeona kwamba kijana anahitaji kitu, anahitaji kusikika.
Oh yeah. Oh yeah.
Just like that. Na nipata urahisi kwa sababu kuna watu ambao ni wameshafanya hiyo cover, mfano Maarifa The Thinker.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, nimefanya chorus yake.
Ni ngoma yake mpya legeza
Legeza kidogo.
Yeah, legeza kidogo.
kidogo. I say ile chorus kali. Tulikuwa
Okay.
Mimi
tunajiuliza nani kaifanya pia ile, by the way, yeah.
Yeah. Safi.
ndo nimefanya hivyo, na kuna post ambazo zinakuwa zinapita pale na nikachukua nikatoa hiyo idea kwa kijana mmoja anaitwa Sky D, akanieditia kitu
Wewe Sky wewe.
Sky Day.
kikawa mpango mpango mpango.
You make it different, maji.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Mimi nilikuwa najaribu kufikiria kitu kimoja. Ulishia kumtafuta mmoja wetu ukaona usumbufu wowote? Inawezekana labda ikawa ndo sababu, labda ulinicheki mimi afu nimesahau Dula au Fifi.
Of course harakati kama hizo zipo na kuwa nafanya, lakini mwisho wa siku nakuwa na bounce kwa sababu mara nyingi huwa natumia mtu ili nifike.
Oh yeah. Ah, unaagiza washikaji.
Yeah, sana. Sasa inakuwa sometimes michongo ina bounce, so kesi kama hivi.
Sasa kama michongo ina bounce, hebu ngoja kwanza nikae sana. Unajua bado ananisurprise.
Karibu, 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 karibu Frida, karibu.
Yaani, hebu ngoja tuongelee tu upande mwingine. Ni kitu gani ambacho mnakipitia sana ambacho ni kigumu? Unaona mpaka you know what, mimi nitatengeneza ya kwangu. Nipe tu experience ya wewe kama msanii ambaye unatamani kuingia kwenye show kubwa kama Planet Bongo, lakini unashindwa kufika. So unateseka pale kwenye ile kuhaso mpaka utufikie. Experience yake tu.
Mtaani pakoje hasa kwa nyinyi vijana ambao bado hamjulikani, hamna majina, ndicho nachojaribu kuuliza Fifi.
Yes.
Yani it's really hard. Yani serious, inauma cause yani sio media moja, unajua so many medias, yani mambo yanakuwa magumu kufika mpaka ufanye kitu extra.
Sema hapo kidogo kwenye mambo yanakuwa magumu kufika. Mimi ninachokifahamu sijawahi kutafutwa na Minor Tone. Dula sijui ushai kutafutwa?
No, hapana.
Jero ushai kutafutwa?
No, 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 no.
Blaza Bloba najua hamshua pia na haja kutafuta. Wewe umetafutwa mwanangu? Hapana. Sasa wewe hiyo experience ambayo umeipata mpaka kwenda kutengeneza mwenyewe inatoka wapi? Hujawahi kunitafuta ujue kama nitakukubalia maybe nikupe pande au nini ukana kutengeneza. Mimi nahisi kama ni uongo mnasema XP, lakini hujamtafuta mtu. Sasa mimi utaniambiaje oh Fifi hujanisaidia na wakati hujanitafuta?
No, mimi nilichokifanya mimi sio niseme kwamba eti nawalaumu, no. Nilichokifanya mimi ni kwamba nilijaribu bahati kwamba I thought this was like a thing, nilifikiria nikifanya kitu hiki kinawezekana kikaleta nini, kikaleta
Kwa nini ukufikiria kututumia message?
Matokeo chanya kwako.
Kwa nini ukufikiria kututumia ngoma yako kupitia email, kunitumia mimi message ukaniambia Frida nina nyimbo?
Sasa nafikiri kama nimemuelewa hapo, njia ziko nyingi. Yeye ameamua kupita njia hiyo. Kwamba mimi napita hapa, mtaniona.
Kama sawa, kuna hii ya kutuma ngoma, lakini mimi na
Yeah.
Acha nipite haya.
cross kwa hapa.
Sasa kwa nini uli delete ile post kwenye Instagram yako?
Yes.
Kwa nini?
Sorry.
Kama utachukuliwa sheria hivi au
Inaweza ikawa mchongo labda kwa sababu ni East Africa Radio na ni kwa nini ni Planet Bongo na sio show nyingine?
Yeah, something like that.
Unajua kuna show nyingi sana Dula zina run sasa hivi mchana.
no, yeah.
Lakini mimi nafahamu kwamba katika Bongo Flava Planet Bongo ndo show namba 1. Ila nataka nifahamu wewe kwa nini ulifikiria Planet Bongo na ukatufikiria sisi kuliko presenters wengine ambao wapo nje ya kichumba sasa hivi.
Kwa sababu I trust kwamba mziki wangu ukisikika hapa utakuwa umefika mbali.
Yeah.
Haya, kama ni kweli hilo, acha tumpe hiyo nafasi mabibi na mabwana, kwa sababu ni mtu ambaye amejitoa,
Yeah. Congrats lakini you have my respect.
Yeah.
Okay.
aliamua kujitoa fahamu wakati mzima na alijua kabisa kwamba
Nzuri sana.
Hapo mpole, mtoto mzima.
ehe. Sasa niambie, yeah.
Njaa mwalimu, mzee mwenzangu, njaa. Njaa mwalimu.
Niambie wimbo wako ni nini, unaitwa vipi? Kidogo tueleweshe afu tukausikilize. Leo tumekupa ili pande Planet Bongo, maana tumeona juhudi zako.
Wimbo. Thank you. Thank you.
Tena live.
Live kabisa.
Pande siku zote ni recorded.
Yeah.
Yeah, wimbo wangu unaitwa Unasonona. Moyo wangu unasonona.
Kusonona ni kusononeka.
Kusononeka.
Kusononeka, yani yeah. Unasononeka, moyo wangu unasononeka katika mapenzi fulani hivi ambayo nimempenda mwanamke ambaye haja realize how much I love her. Anakuwa anaona kwa actions, lakini anaona kama mimi ni wanaume wengine tu ambao watafanya kumchezea. So namwambia, namsisitiza, namwambia moyo wangu unasononeka. Just see me. See how much I suffer.
Dogodi alisema mapenzi kama mpira, jifunze na kubutua.
Kwanza dochi.
Wakizingua dochi. Sasa mambo yako. Haya, kwa tukausikilize basi eh?
Okay.
Kwa mara ya kwanza leo kwenye Planet Bongo. Sawa. Haya, pande ndo hili jamani.
Hatari.
Minor Tone.
Yeah.
Hey. Kamoyo kangu kana kwenda mbio, amini basi nakupenda ndio, usidhani kama nakutaniaga taniaga, mitakufaga. Nimekupa dhamana, hisia zangu zipokee. Mola akupe uzima, akupe kima, unione wa thamani, kamoyo kangu kana kwenda mbio, amini basi nakupenda ndio, usidhani kama nakutaniaga taniaga, mitakufaga. Ah,
Haya bana. Oya. Shukran mwanangu, asante sana bana.
Thank you.
Minor Tone.
Sawa. Lolote la kumaliza?
Una talent.
Haraka chochote?
Kitu cha kumalizia ni kwamba nawashukuru wadau wangu wote ambao wananisupport katika muziki. Nawashukuru ninyi pia kwa kuwa na moyo mkunjufu wa kunisikiliza.
Oh yeah. Oh yeah.
Pia na surprise kwenu, nimetengeneza jingo, nimekuja nayo jingo ya Planet Bongo.
Nini tena?
Ya Planet Bongo.
Ehe, picha limeanza.
Ya Planet Bongo.
Ah, iko wapi?
Iko kwenye flash.
Yaani sema kila kitu unacho wewe. Sisi tunakusikiliza wewe na jingo juu.
Kamoyo kake kana
Haya, sawa. Fresh. Ipo. Haya basi tusikilize nayo jingo pia jamani. Bana, kwanza asante kwa hii zawadi ingawa sijaisikia. Tunakushukuru kwa hilo eh. Haya, sawa.
Oh, yeah. Planet, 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 planet.
Hii ni Planet Bongo.